Baada ya msala wa kuzuiliwa na BASATA siku ya juzi pale airport na hatimaye kusolve, Diamond Platnumz yupo Mayotte tayari kwa ajili ya show weekend hii. Na kabla hapo alipita Madagascar. Kama unapita katika akaunti yake ya Instagram utaona jinsi ambavyo Madagascar watu walivyokuwa wanamfuata wakitaka selfie pamoja naye na mambo kama hayo. Akiwa huko Mayotte pia amepita katika stations kufanya interview na mambo mengine, lakini ametumia Instagram kutoa shoutouts na kumpigia debe kijana wake Harmonize ambaye atakuwa na show Mombasa, lakini akaweka ujumbe mwingine ndani yake. So ameweka, hii ni clip ya muda mrefu na maarufu sana ambayo inamuonesha Harmonize akiwa katika audition ya Bongo Star Search ambapo majaji walikuwa wanne: Hashim Thabit, Master J, Salama pamoja na Rita Paulsen, Madam Rita. Hiyo clip inaonyesha jinsi ambavyo Harmonize alikuwa mnyonge na hakufeel kile ambacho alikiimba siku hiyo. Alikuwa anaimba wimbo Malaika. Sasa Diamond ameandika, Harmonize ni Mombasa. Klipu hii ikakupe nguvu na kukupa moyo wa kunyanyuka na kuendelea kupambana kwa wewe kijana mwenzangu ambaye pengine umekata tamaa kutokana na vikwazo mbalimbali. Klipu hii pia uitumie kama funzo la kuwa usiwe mwenye hasira ama kuchukia pindi unapoambiwa jambo fulani hujafikia bado. Badala yake ukaongeze bidii, ubunifu na kumwomba sana Mwenyezi Mungu, naye ipo siku atakufanikisha. Klipu hii pia iwe funzo kwa wasanii wenzetu kuwa eti bila kumnyenyekea fulani, Bongo sanaa yako inafeli au unafeli. Hizo zama zishapitwa, na tena si kwa WCB Wasafi. Klipu hii pia iwafikie hata wale wote waliokuwa wanaongea shombo nilipomsaini Harmonize kuwa eti hajui mziki, nimesaini Garasa. Toa dukuduku lako. Klipu hii imfikie nane mwingine, akaandika hashtag WCB for life. Kwa hiyo unaweza kuona ni kijembe fulani ambacho kimelenga mtu fulani ama kundi fulani. Eti wewe unahisi ujumbe huo umemlenga nani? Na kuachia wewe utiririki hapo katika sehemu ya comment. Nani kamlenga hapa Diamond? Na unauzungumziaje pia ujumbe huu? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.